Sana Mwalimu Kashasha Chama anampigia pasi ya adui pembeni huku Muzamiru anatembea, Muzamiru pembeni katika chaki huko na Boko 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 Muzamiru aoni kule, huku yuko peke yake, mpira moja mrefu mtatu, huku yuko wapi? Huku gonga mpira kichwa pale, defender anaocheza vyema sana Ngondu Muzinga. Ngondu anaosha juu juu pale, Zana Kulibali. Zana toa mpira nje na kwenda kurusha kwenye lango la timu ya Vita. Ameanza Simba, James Kotei. Kotei anapiga pasi moja ya Fyongo, Vita wameinasa. Anakimbia katika chaki Samunde le Makusu. Katikati ya anazunguka pale Munde, na Munde katikati huku. Bado anao Bopunga Botuli. Botuli Munga Ngaomba iko fiti sana pale. Pembeni katika chaki kule Tuisila Kisinda. Geuka. Cheza katika chaki huku. 1 2 Makusu. Makusu anajianzia mwenyewe lango pale. Mundele kwenda mpira nje. Akuwa ni goal kick. Mpira umeingizwa uwanjani kuna mipira miwili. Alafu refa bwana asimamishi mchezo. Ni mpira utoeni tuendelee. Kagere katika chaki huku kaunasa. Meddie Kagere. Kagere, Kagere, kuna Kagere, Kagere, kuna Kagere, Kagere. Ndio kwenda wapi Kagere?
Mipira kama unavyosema Enoch Bwigani kwamba wanatembea, wahitaji kutembea katika nyakati hizi ili mpira ubaki kwenye pace, kuwafanya AS Vita warudi kwenye zoni yao, lakini kwa staili hii bado itakuwa shida kwa kutumia
Bakongo wanasemaga msikilizaji, matoi elekaka motule. Matoi elekaka motule. Sikio haliwezi kuzidi kichwa. Matoi elekaka motule. Yaani vile wanasemaga sikio haiwezi kuzidi kichwa. Balala Zimbwe Junior, matoi elekaka motule. Mwalimu Kashasha.
overlapping fullback left wa Simba baada ya kazi nzuri sana kutoka eneo la katikati. Emmanuel Arnold Okwi ilipenyezwa pasi moja kutoka eneo la nyuma, Na Mzamiru Yassin akachukua Okwi akacheza Rocco Martin Fate in combination na Rio Feint, yani kuyumba kabla hujafikia ule mpira. Kilichotokea pale, ule mpira akajaribu kama kudribble, lakini Hussein Shabalala Junior Zimbwe akawa anakimbia upande wa magharibi wa kiwanja. Ilipopigwa ile pasi, lengo lake ilikuwa ni kukokota, lakini aliuzima kama vile anaweka gia, ule mpira ukenda mwenyewe kambani. Mabeki wawili wa AS Vita walikuwa wamekaa pamoja, wamejikaba. Mwisho wa siku ilikuwa ni bao baada ya goalkeeper kukosa mawasiliano mazuri na walinzi wake wawili wakati. Kwako Enoch Bwigane Kamarada.
Asante Mwalimu Kashasha. Simba 1 Vita bao 1. Dakika 38. Kimbia pale Manuel Okwi, mpira moja mrefu na kwenda nje, utarusha kuna lango la timu ya Simba. 1-1. 1. Utakishiwa tu Kikongo Papa Kashasha.
Dhahiri shaili mpaka tumalize nutrition ya kutosha Enoch Bwigane.
Wanasemaga bravo bravo bravo.
Big up, big up, big up.
Na Pesi Yelongonya unampongeza sana Simba. Hiyo ni Kikongo. Na ngoma ni 1-1. Geuka nyuma sasa ya timu ya Vita. Dakika ngapi? 38. Sasa mchezo umechangamka zaidi. Kwenda nje unakuwa ni wakurusha. Ngoma ikiisha hivi wote wanatoka hawa. Wote.
Safari inaanza.
Hawachekani. 1-1. Juma, mpira moja mrefu lango la timu ya Simba anaingiza pale. Gonga kichwa pale. Anakimbia sasa Zimbwe. Leo mpaka Mohamed Hussein kafunga.
Ya, amefanya vizuri. Kile nilichokuwa nazungumza kwamba hapakuwa na uwazi pale katikati, hapakuwa na gap, shimo, vacuum.
Fanya kazi.
Walikwenda wote total football. Mwisho wa siku kukawa hakuna umbali mrefu kati ya mchezaji na mchezaji. Limepatikana bao kwa sababu ya kucheza kitimu zaidi. Enoch Bwigane.
Asante. Shabiki wana zirai huku. Hii ni vita. Vita kweli kweli. Wanazirai mashabiki. Shabiki mmoja wa Simba anabebwa pale, lakini jamaa hata machela ya kumbebea yule mwananchi hawana, wanambeba kwa mikono, wamemshikilia huku na huku. Unajua unaweza ukazirai na Mwenyezi Mungu aepushe mbali ukapoteza maisha kwa mshtuko tu wa raha.
Ipo sana hiyo, kwa sababu mara nyingine overjoy, kufurahi kupita kiasi kunaleta upotevu ama upungufu wa oxygen kwenye ubongo. Mwisho wa siku ndio kinachotokea, over excited. Enoch Bwigane.
Asante Mwalimu Kashasha. Yule shabiki sasa machela imemfuata, amebebwa nayo. Imemfuata na amebebwa nayo. Unakuwa ni mpira wa adhabu, dakika ni ya 39. Dakika ya 39. Shughuli ndio hiyo. Kule Alexandria, msikilizaji, ngoma inaendelea na yenyewe. Ahli wana bao 1 kule, Saoura 0. Hii shughuli ni vita. Lakini ngoma ikibaki hivi hapa, wale jamaa hata kama wamepigwa wanaenda. Mungu jalia, Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Mpira wa adhabu moja ndefu inaingiza ngoma timu ya Simba kwenda nje. Inakuwa ni goal kick. Shoot imepigwa hiyo na Yannick Bangala Litombo. Yannick Bangala Litombo. Inakuwa ni goal kick. Simba wameanza. Wawa John Bocco. Kwenda Kotei. Kotei Chama. Chama nyuma huku. Muzamiru. Muzamiru. Muzamiru kuna Muzamiru, Muzamiru kuna Muzamiru. Anaingia Muzamiru katika chaki, haoni mtu kule pembeni kwa sasa. Hiyo kwenda Bocco. Bocco ndefu anaingiza pale. Kwenda mpira nje na kwani goal kick. Ilikuwa ni Okwi yule, kisha alipiga Bocco. Naam. Okwi ndiye alipiga ile majalo. Okwi ndiye alipiga ile majalo.
Okwi yuko vizuri Enoch Bwigane, pamoja kwamba hajacheza mechi iliyopita, lakini naweza kusema kidogo mechi fitness yake leo iko sawa sawa.
Wanapaswa wachezaji wote wa timu zote mbili wabadilike hapa. Ngoma ni ngumu sana kwa upande wao wote. Na Simba ndio wako nyumbani, wanapaswa kutumia uwanja nyumbani vyema. Katika michuano hii ya msimu huu, kundi la D, hakuna timu hata moja iliyokuwa nyumbani ikapoteza. Ni moja tu ilienda sare. Mbili, Vita pamoja na Saoura. Saoura akiwa na Ahli, Vita akiwa na Saoura. Lakini wengine wote kwao walishinda. Kwa hivyo mtu kwao. Mtu kwao. Pembeni kule katika chaki. Simba wanaanza Emmanuel Okwi. Okwi Zana Coulibaly anajipigia mpira moja juu juu Zana pale. Mwamuzi anasema ni wa Simba. Zana ameanza Bocco.
Zana kautoa kabisa nje, jamaa asianze pale pale. Mipira iko mingi. Kafika wao akaukosha ule mpira. Kuja nyuma ule mpira katikati huku. Kwenda Muzamiru. Pembeni katika chaki kule Ngondo Muzinga. Mwamuzi anasema ni mpira wa adhabu. Kaunao ule mpira. Mfano wa Mr. Kiki Super Platinum, wembe imara ukitumia unakuwa nadhifu kwenye kunyoa nywele zako, kukata kucha na kunyoa ndevu pia. Tumia wembe huu unakuwa nadhifu kweli. Bidhaa iko maduka za Rungu, Rungu spray, dawa inayoua na wadudu mara moja kwa kupuliza. Hao ni wadhamini wetu. Kagere pembeni kule, Boko anakimbia, Boko Boko kafika defender pale. Kisigino Chama na geuka Chama, Boko Boko Chama, Simba anakwenda, wanatembea Simba, huyo Kagere pembeni kwake Chama, anaingia Chama, Simba anakwenda Chama na finya Chama kuna Chama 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 Chama, gonga kuta pale, Chama anataka kupiga mwenyewe afunge mwenyewe, wakati angeweza kutoa vyumba pale. Muzamiru anafanya kazi yake vyema, anakuwa ni mpira wa kurusha kwenda lango la timu ya Simba. Naona kama baada ya kumsema sema Muzamiru ameanza kuwa mcharo hivi.
Nafikiri nilisema kwamba lazima benchi ifanye kazi ya kuwasaidia in game instructions, kwa maana wasingoje wajitegemee wao. Yale makosa ambayo yanaonekana kutogundulika haraka na ground captain, lazima wao wasemee kutoka nje ili waweze kuwasaidia kurudi kwenye mpango wa mwalimu, kwa maana match plan wao wafanye game management. Enoch Wigani Kimarada.
Yani Kibangala Litumbo, dakika 2 kwenda mapumziko. Pembeni kule kwake Ngondo Muzinga magharibi mwa uwanja, anachungulia Tuisila Kisinda, anaingia Kisinda nyuma kuu, lango la timu ya Simba liko shakani, pamoja pembeni kule anageuka pale Fabrice Luamba ngoma, Fabrice Luamba atafuta penati pale kwa lazima, anapenyeza ndefu hatari lango la timu ya Simba, tukaotea afu mwamuzi kama kapanda afu kashuka hivi
Imeuawa offside ile.
imekufa. Dakika moja msikilizaji kwenda mapumziko. Wahenga Aluminium nasema asante sana kwenu wadhamini wetu, wataalamu wa kutengeneza madirisha ya nyumba wapo Kinyerezi kule, lakini madirisha yenyewe ni ya aluminium pamoja na milango yake. Kinyerezi ni Tabata, msikilizaji, wasiliana nao kwa namba yao 0746888833 upate huduma yao. Unakuwa ni mpira wa kurusha kwenda lango la timu ya Vita Club. Simba wameanza. Chama. Chama anatembea nyuma huku kwake Shabalala. Jamani, amuoni Zana Coulibaly kule, mwangalieni, wamemuona kule. Wawa atamuona Zana. Mbona Wawa sogea Wawa. Wawa anapiga shuti moja mtoto huku. Simba ameunasa. Kotei. Kotei Boko. Geuka Boko. Boko ananyang'anya mpira kilaini sana, wai kule pembeni Zana Coulibaly. Zana katika chaki kule Emmanuel Okwi. Okwi. Okwi tena Okwi. Okwi pembeni huku. Muzamiru Yasin. Muzamiru geuka Kotei. Kotei mwana Kotei, Simba wacheza Kotei nyuma huku. Kwenda Rasto Nyoni. Dakika moja ya nyongeza kwa mujibu wa fourth official pembeni katika chaki huku kwenda kwa Shabalala. Zimbwe anaingiza ndefu pale Kagere gonga pale kichwa pale. Wai pale defender pembeni anachelewa pale Tuisila Kisinda. Anawahi Ngondo Muzinga. Moja ndefu anaingiza Ngondo. Chela nyuma huku. Mundele Mukusu. Tokea pale Rasto Nyoni. Mwamuzi anasema umefanya madhambi Rasto. Umeona make ulidunda kwa kugusa na mkono hivi. Kwa ni mpira wa adhabu. Unamkia gazetini kesho. Unamkia gazetini kesho. Nakamkia gazetini ni hatari. Ngoma ni 1-1. Simba ni Ezwi goli ya Liboso, wanaongoza bao moja, wako na bao moja yani. Na Club Vita pia ni Ezwi goli ya Liboso. Liboso kwa Kikongo ni moja. Hapana shangaa. Utashawaga tu kikana asha utajua. Unajua tu kuongea kama wao. Dakika moja kwenda mapumziko, mwamuzi anasema mpira ni mapumziko. Dakika zile 45 za awali zinamalizika. Simba bao moja, Vita Club 2. Kocha Patrick Aussems wa Simba pamoja na Florent Ibenge wa timu hii ya Vita waende kutoa mawaidha kwa timu zote mbili na kujua hatima katika ngu ya pili ikoje. Ngoma na mapumziko studio, maneno ya wadhamini wetu.
Wahenga Aluminium ni wataalamu wa kutengeneza madirisha na stendi mpya ya daladala. Ili kupata ushauri wa kuchukua vipimo vya madirisha na milango ya nyumba yako au jengo lako la biashara, mahala popote Tanzania. Vile vile tutakuuzia vioo na aluminium vile usafiri na kufungiwa mapema iwezekanavyo. Kuhusu malipo utalipa kidogo kidogo mpaka umalize. Tunakuahidi sita